Taratibu akaanza kumnyonya shingo. Movie inaanza, Sugar Boy Jason anaingia TikTok na kujichukua video na kusema usisahau kunifollow Jason Boy on all social platform. Hi. Akajichukua tena gang gang chi. Akashuka kwenye gari na kuanza kuchukua picha ya vitu alivyonunua kutoka shopping. Ni mwendo wa mapozi tu. Kisha akaanza kuingia ndani kwa mwendo kama Harmonize kama Kajala vile. Upande wa pili mlemba Dumi yupo na simu akimwangalia Jason kwenye TikTok, mshikaji aliyosoma naye sekondari. Ghafla akatokea rafiki yake Doris, akamuuliza unaangalia nini? Na mwangalia Jason Boy alichoposti hivi sasa. Huyu kijana anatumia hela nyingi kwenye shopping, anaonyesha anaingiza pesa nyingi sana. Sasa kwa nini usimwombe connection? Nimejaribu lakini ana private chat katika mitandao yote ya kijamii, sijui nampataje. Usijali, kakaangu ameniambia hivyo, nafikiri utaweza kuonana naye. Kikweli natamani kumuona. Baadaye Sugar Mami Vera anaingia na Jason kwenye lounge kupata msosi. Wakatafuta sehemu nzuri na kukaa, kisha Sugar Vera akamwambia Jason, agiza chochote unachotaka. Chochote ninachotaka? Ndiyo baby, swali gani hilo unaniuliza? Jason akamwita mhudumu. Mhudumu akaja na kuambia naomba niwahudumie. Sugar Vera akamwangalia Jason na kusema champagne. Jason akamwambia cocktail itakuwa safi. Cocktail unachopenda right? Kweli unanijulia. Sugar Vera akamwambia tuletee cocktail mbili. Je, kuna kingine mnahitaji? Ugali samaki unaonaje? Ya, napenda. Wakamwambia mhudumu naomba utuletee sasa hivi. Wakati mhudumu anaondoka, Jason akamwangalia kidogo. Sugar Vera akaona wivu akamuuliza, hivi unajua unachokifanya? Jason akamwangalia na kumwambia, si nimeagiza kinywaji? Ndio inakufanya tabasamu kama hivyo? Hapana, nimetabasamu kufanya fanya haraka kuleta oda yetu. Hivi unanichukuliaje? Unafikiri mimi ni mpumbavu au mimi kipofu? Baby, mbona unapandisha sauti? Cheki watu wanavyotuangalia. Ufanye kazi, unafikiri unaweza kulaghai wasichana alafu bila sababu yoyote? Bibi, kuwa mpole, nahitaji amani usiku. Ona kila mtu anatuangalia sisi. Akamwambia nyanyuka. Sugar Vera akanyanyuka na kumwambia tena, nimesema nyanyuka. Watu wakawa wanawashangaa. Vipi kuhusu oda? Sugar Vera kujibu chochote, ikabidi wasepe tu, huku watu wakiwashangaa na kuwacheka. Walipofika nyumbani kwa hasira, Jason akawa anapanda ngazi. Vera akamuuliza unaenda wapi? Naenda chumbani kwangu. Hebu tulia, nishakwambia nilipani. Tatizo liko wapi? Unauliza nini tatizo? Umesema unanitoa out leo na nafasi ya kwanza tuliyopata umenidhalilisha. Una tamaa? Sijatamani mtu yoyote mimi, kwa hiyo unanikaripia. Jason ikabidi awe mpole. Nimekuelewa, nisamee mama. Sawa, nilichanganyikiwa. Utaki kuendelea kuwa hivyo mama, nielewe. Kwa nini unafanya mambo kuwa makubwa? Nilishindwa kujizuia. Kisha akamwambia nenda jikoni kanitengenezee chakula. Jamani Vera, inatosha. Jason akanuna. Sugar Vera akafungua mkoba wake na kutoa simu, kisha akamwangalia akamwambia, na kutumia 500,000 sasa hivi. Basi naomba urudishe tabasamu lako, usinune kama hivyo. Umenielewa bebi wangu? Jason akachukua simu na kuangalia muamala uliotuma. Baada ya kuona ikabidi atabasamu, huku Sugar Vera naye akitabasamu. Jason akamshika kidevu na kumwambia, nisikilize, ujue mimi nakujali na wala usiwe na wasiwasi na visichana vidogo, ujue nakupenda sana, na kuanza kumchezea nywele Sugar Vera. Kisha akamwaga. Wakati anapanda juu akamshika kalio na kumwambia, ujue napenda sana kutachi vitu vyako hivyo. Sugar Vera akabaki anatabasamu tu na kupanda juu chumbani. Jason akaenda mpaka anapoishi mama yake, akashuka kwenye gari na kuelekea ndani. Wakati anaingia mama yake naye alikuwa anatoka, akamkumbatia mama yake, mama yake akampush huko, una matatizo gani wewe mama? Usifanye hivyo, nimekuja kukuona, usikatae salamu yangu. Salamu yangu inakuhusu nini na unafanya nini hapa? Jason akaingia mfukoni na kutoa pesa na kumkabidhi mama yake. Mungu akulaani, sizitaki. Unanipa kwa ajili ya nini? Mama, mbona sikuelewi? Nituma hela kwenye akaunti yako, wanasema haipo. Tatizo nini? Ndiyo nimeifunga, kwani kuna tatizo lolote? Kwa hiyo umefunga kwa sababu yangu? Ndiyo, sitaki pesa zako zinigharimu. Kwa hiyo pesa zangu zitakugharimu. Haya ni maisha tu, na bado nakupenda sana mama. Maisha gani? Neno gani ya maisha? Mtu mzima kama wewe unafungiwa ndani, alafu unajiita mwanaume. Mama samahani, naomba uchukue hizi hela, najua utakuwa na matumizi nazo. Kama hela zinatoka kwa yule mwanamke, siwezi kuzichukua mpaka nakufa. Hebu acha kusema hivyo mama, naomba toka nyumbani kwangu, sihitaji pesa zako, naomba utoke. Alafu ngoja nikwambie kitu, tangu ulipoanza kutembea na yule mwanamke sitaki mahusiano na wewe, nione sio mama yako na sihitaji kukuona tena hapa. Pumbavu wewe. Jason ikabidi aondoke tu. Kesho yake mwamba alichukua video, what's up guys, nguo yangu ya juu ni za, ngoja nisogeze karibu, hii ni za laba yangu huku chini Nike gazi, na hapa nakwenda kuibadilisha nyumba yangu kwenye next level. I'm a big boy right, si mnajua mimi ndo king wa soft life. Mara honi ya Sugar Vera ikapigwa, mwamba akastuka akasema subiri kidogo, ila msisahau kunifollow kwenye all platform social media as Jason Boy, bye. Mwamba ikabidi achukue stand right haraka haraka na kuingia nayo ndani ili Sugar Mami asije akamshtukia. Kisha akashuka chini. Alipofika mlangoni, Sugar Vera naye anaingia. Ulikuwa unafanya nini kwenye nyumba yangu mpaka nafungua geti mwenyewe? Mama samani sana, nilikuwa nimelala. Samani? Sugar Vera akakaa kwenye sofa. Jason akawa anarudi ndani. Eti umelala? Ya usiku hujafanya chochote, umepiga kimoja tu, umechoka na kulala na kumfyonya. Baadaye Sugar Vera anaongea na simu. Jason akashuka na kumwambia, mama, nitarudi muda si mrefu. Wewe unaenda wapi? Nataka nikamwone Femi, kuna kitu Kufanya pamoja. Akamwambia hapana. Unasema subiri kidogo, nimesema no. We ni kiziwi? Hapana. Jason, hivi unanijaribu au?